Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Mradi wa afya ya mama na mtoto ulibuniwa mwaka 2015 na Kanisa la Anglikana Dayosisi ya Masasi kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo nchini Canada. Lengo ni kupambana na utapiamlo kwa mikoa ya Ruvuma na Mtwara ili kuboresha afya pamoja na kuinua uchumi kwa jamii.
Kwenye lishe ndio maana tunasambaza mifugo ili kuongeza upatikanaji wa vyakula vinavyoweza kusaidia ukuaji na uboreshaji mzuri wa lishe katika ngazi ya familia. Jamii zetu zinapata ng'ombe ambao wanaweza kutoa maziwa na jamii ikapata maziwa wakaweza kuuza wakakuza kipato kama ambavyo imeelekezwa kwenye dira ya maendeleo yetu ya 2020, lakini pia mpango wa kukuza uchumi na kuondoa umaskini ule mkukuta.
Kwa hiyo mfugo yule unapozaa kama ni ng'ombe, anapozaa ndama wa kwanza akiwa ni jike, anapaswa yule ndama anapofikisha kuanzia miezi 6 amrudishe kwenye kamati. Kamati inampa mnufaika mwingine wa kijiji hicho.
Akikabidhiwa ng'ombe 80 kwa vijiji 8, mkuu wa wilaya ya Tunduru Bwana Juma Homera amemshukuru askofu wa Anglikana Dayosisi ya Masasi Dr. James Alumasi kwa kupambana na afya ya mama na mtoto.
Sisi tutaendelea kushirikiana nao na serikali itaendelea kuwapa ushirikiano kwa zaidi ya 100%. Ng'ombe hawa leo zaidi ya 80 ambao wanapelekwa huko vijijini. Niwaombe tu wananchi wa wilaya Tunduru, ng'ombe hawa wanapopelekwa waendelee kuwatunza kama wale wengine walivyowatunza, kwa sababu ni kitu ambacho tunapewa sisi, hatuwapi hata shilingi 100. Tunawapa, wanatupa bure. Sisi kazi yetu ni kujenga mabanda na mifugo yetu tunapata.
Angela Kazula ni mkazi wa wilaya hiyo na pia ni mama. Anasema kutolewa kwa ng'ombe hizo kwa wakazi wa Tunduru, afya ya mama na mtoto itaboreka maradufu.
Huo mradi kuletwa katika hii wilaya yetu unakuja kunawasaidia watoto, kwa sababu watoto wengi hapa Tunduru wanakuwa hawana ile lishe bora. Watu wale wa mradi wakitoa elimu kuhusu unyonyeshaji wa watoto itakuja kuwasaidia sana watoto wengi, watakuwa wanakuwa na lishe bora tofauti na zamani.
Hadi sasa mradi huo umeweza kusaidia wakazi 145,341 katika kata 18 na vijiji 73 za wilaya ya Tunduru na Masasi kupitia afya, elimu na maji.